Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine, kipindi cha dakika chache cha kusikiliza yale yaliyojiri na yale tuliyoyapata kwenye klipu hii hapa. Ni baada ya mambo mengi kutokea, kuonekana kwa tajiri mkubwa, tajiri wa Simba Football Club Mo Dewji akijitokeza tena kwenye ukurasa wa Simba Football Club na kuvaa jezi ya Simba Football Club na akionekana kwamba anasainisha wachezaji au kuongezea mkataba katika Simba Football Club. Ni habari nzuri kama unanisikiliza mimi Fabidigo katika Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare habari hizi ili ziweze kuwafikia watu wengine. Ni habari ambazo zipo katika studio zetu za Fabidigo TV, na leo tunakuletea habari nyomi nzuri ambayo inavutia sana na kufurahisha kwa wale wanaofuatilia mpira na wapenzi mpira. Kabumbu kandanda ni kitu kizuri sana kwa kujirefresh ubongo wako. Maisha yapo, endelea kutafuta maisha lakini huku kionjoi, maana hata ukichukia uweze kupata maisha zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kukusaidia uweze kufanikiwa katika malengo yako na yahitaji. Okay. We subscribe hapo chini kwenye button ya chini hiyo ambayo ni nyekundu, uibonyeze tu mara moja, usitumie nguvu, gusa, na ukisha subscribe mara moja nenda kagonga kengele kama ukusubscribe wala kama ukulike, na pia ukigonga kengele like video hivi na toa comment kuhusiana na jinsi gani unavyosikia habari hii. Asante sana, nami ni Fabidigo katika taarifa hii. Okay, naanza na taarifa jinsi ilivyokuwa, na hivi ilivyokuwa ni kwamba baada ya Mo Dewji kujitokeza katika kusainisha wachezaji ambao ni Elie Mpanzu na wachezaji wengine, kuna taarifa ambazo tumezipata chini ya kapeti kwamba amekuja na dokumenti nyingi sana kwa Simba Football Club. Hii yote ni kwa ajili ya transformation iliyofanyika pale Simba Football Club, pale ilivyoonekana kwamba Mo Dewji ni mtu ambaye anahitaji sana kuendesha timu kwa njia ya sheria. Kwa alitaka kwanza transformation ifanyike afu mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo yeye ndo tajiri aliyefanya Simba ionekane mpaka sasa hivi, lakini Mo Dewji anaonekana kwamba bado yupo Simba na anataka Simba. Kwa hiyo basi amekuja na taarifa nzuri baada ya kumsainisha au kumwongezea mkataba Elie Mpanzu. Sasa hivi anahitaji kuongea mengi na wana Simba kama hivi. Taarifa tulizozipata ni kuhusiana na kwamba mambo yote aliyoyaahidi anataka kuyatekeleza. Anataka kuyatekeleza kivipi? Ni kuhusiana na uwanja wa Simba Football Club, kwamba Mo Dewji sasa uongelea uwanja wa Simba Football Club jinsi gani atakavyoujenga na kutaka kuonesha umahiri na ukweli, yani kwamba ukweli ndani yake upo na amekuja kivingine. Ameongea kwamba baada ya kusubiria muda mrefu kwa transformation, yani katiba kubadilisha, na Makonda Paul Makonda pale alipobainisha kwamba Simba wapewe katiba yao nyingine, basi Mo Dewji amekuja na upepo wa kwamba yani yeye sasa yale aliyoyatenda, yale aliyoyaagiza, yale aliyoyaongea kipindi kile kwamba atafanya hivi na hivi, sasa ndivyo anaenda kutekeleza. Amesema hakuna kazi katika hii dunia kufanya bila maandiko. Kwa hiyo basi hata dunia yenyewe inaongozwa kwa misingi ya Biblia na Qur'ani, vitabu vya Mungu, kwamba vinaweza kuwa ni msingi wa dunia hii. Kwa hiyo basi aliogopa kufanya vitu kwa haraka haraka kwa sababu yeye zile ni pesa anazotoa, pesa zinatafutwa, na kama zinatafutwa pesa zinaweza kufanywa kweli au zisifanywe kweli. Kwa hiyo basi kama unaziheshimu pesa huwezi kufanya kazi kama vile pesa umeziokota. Kwa hiyo lazima ufanye kazi kwa maandishi, na ukiwa unafanya kazi kwa maandishi mambo yako yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo Mo Dewji amezingatia au ameongea kwa kusema amefurahishwa sana na kitendo cha Simba Football Club kufikia kubadilisha katiba na kuwa katiba ambayo inahitajika sasa kwa wanasimba kulingana na kipindi hiki au kulingana na Simba pale ambapo wanataka ifike. Kwa hiyo basi Mo Dewji amesema hatakuwa nyuma kuleta maendeleo ndani ya Simba, maana yeye Simba naipenda. Kwa anasema atafanya kila liwezekanavyo ili kufanya yale aliyoyasema. Kwa hiyo basi amesema hivi.
Wanasimba wajipange kufurahi zaidi ya vile walivyofurahi, wajipange kuiona Simba Football Club kupanda chati mpaka inakuwa namba 1 Afrika, waione Simba yao inakuwa inachukua kombe la Afrika, kombe la Afrika yani klabu bingwa Afrika, na waione Simba kwamba wana mali asili yao, yani kwamba wana uwanja, miundo mbinu zao, yani miundo mbinu zao, wana uwanja, wana nini, wana kila kitu. Huyo ndio Mo Dewji anavyoongea. Anasema hata kuwa nyuma kuifanya Simba iwe nzuri, na kama alijaribu la sasa hivi anaenda kufanya, kwa sababu mara kwanza wakati anaichukua Simba alisema nataka angalau Simba iwe ni timu inayoogopeka Afrika na ni timu iwe inatisha Afrika. Watu walimcheka sana na kusema Mo Dewji anaongea kama kichaa, kwa sababu walijua ya kwamba kwa Tanzania hii haiwezekani timu yoyote kufika sehemu yoyote. Kwa hiyo basi, kwa vile alifanya na mpaka sasa hivi Simba tunaiongelea amewahi kushika nafasi ya 4 Afrika, klabu bingwa Afrika nafasi ya 4 na kushuka nafasi ya 5 mpaka sasa hivi ni nafasi ya 8 mpaka hivi tunavyoongea, kwa sababu Wydad Casablanca jana imetolewa, timu kubwa kubwa zote zimetolewa. Kwa hiyo Simba inaweza kubaki pale nafasi ya 5 pale pale, pale pale nafasi ya 8 inaweza kubaki, kwa sababu hakuna inayosogeza, kwa sababu timu nyingi zimetolewa, zijafika mbali sehemu nyingi. Kwa hiyo basi tunaweza kusema kwamba ujumbe ni kwamba Mo Dewji amesema kwamba anahitaji Simba ichukue kombe la CAF siku moja, kombe la CAF Champion, yani ligi kuu ya klabu bingwa Afrika. Simba Football Club iwe timu ya kwanza kuleta hapa hilo kombe, na kama itakuwa ya kwanza basi iwe namba 1 Afrika, kuwa ndo namba 1 yani katika renki za CAF, yani katika renki za CAF anataka Simba iwe namba 1, na kama itakuwa namba 1 ina maana kwamba huyo mchezaji ambaye anaitwa Mo Dewji, yani amesema kwamba kama itakuwa namba 1 ina maana kwamba ataleta wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kuchukua hilo kombe. Ndio maana wameanza na kuongeza mkataba kulingana na kocha, mahitaji ya kocha, kwamba wameanza kuongeza mkataba kama Mpanzu wameongeza mkataba miaka 2, na wachezaji wengine kama Lucien wameongeza mkataba, na wachezaji wa kina Kagoma, Yusuf Kagoma, na wachezaji wengine wana ongelewa kwamba wanatakiwa kuja Simba kama vile mchezaji wa Thailand Alakia na Suleiman Fofana na wachezaji wengine wakina Kevin Nashon ambao wanahitajika kuja Simba. Hayo yote ni maneno ambaye ya Mo Dewji. Kwa hiyo basi amesema uwanja upo njiani kujengwa na amesema atausimamia kwa makini. Yupo tayari kutafuta kandarasi sasa hivi wa kuchora ramani ya ujenzi wa uwanja ambao ni tayari zinaongeleka, ni kama tetesi, lakini tetesi hizi zinaongeleka baada ya transformation kufanyika, yani baada ya katiba kubadilisha. Kuna asilimia kama 60 au 59 za uwanja kujengwa, kwa 59 za uwanja wa Simba kuanza kujengwa, kwa sababu sasa kitu ambacho alikuwa anakigombania Mo sana ni kwamba lazima katiba ibadilishwe. Sasa katiba ilivyobadilishwa kwamba Mo Dewji amekuja kivingine, na kinachomuuma Mo Dewji ni kitu kimoja, kwamba kama yeye aliweza kuifanya Simba ionekane iwe ni timu kubwa Afrika, kwa nini aiachie kwa watu wengine wakati yeye ndiye aliifanya Simba iwe hivi? Simba sasa hivi inavutia kwa kila mfanyabiashara, kwa sababu Simba hii sio ya mwaka 2017 chini. Ni kuanzia Simba 2018 19 ndio ikaanza kujijenga, Mo Dewji alivyoichukua. Mwisho wa siku mpaka sasa hivi tunaisema Simba ni timu ambayo sasa hivi inaogopeka Afrika. Kwa kusema kweli, ukikutana Simba sasa hivi umekutana na timu nyingine tena, ni timu ambayo huwezi kusemea ovyo ovyo kwamba ni vipi. Kwa hiyo basi tumekuletea habari hii ili uweze kujua kwamba Mohamed Mo Dewji amekuwa ni mtajiri hapa Afrika. Sasa hivi ni tajiri namba 1 Afrika Mashariki na Kati, na ni tajiri ambaye mambo yake yanaenda, ndio maana hawezi kuiachia Simba. Na kingine kinachomfanya Mo Dewji aendelee kuwepo Mohamed Dewji katika Simba Football Club ni familia yake, baba yake na ndugu zake wote ni mashabiki wa Simba Football Club. Yani inafahamika kwamba familia ya Mo Dewji yote furaha yao ni Simba Football Club. Kwa hiyo basi wakiwa na pesa apendi ajisikie mamake au baba yake siku moja aumie kwa ajili ya Simba Football Club. Katika mambo haya yote Kingine kinachomfanya Mo Dewji aendelee kuipenda Simba, yeye mwenyewe akiwa mdogo alikuwa ni shabiki wa Simba na mpaka sasa hivi ni shabiki wa Simba Football Club. Na kinachomfanya aendelee kuipenda hiyo timu ni kwamba hata kiachia, ina maana Simba itakuwa haipo tena kimikakati yake ya kusema itakuwa ni timu bora, kwa sababu maisha yanakuwa sio mazuri. Mo Dewji amekuja hapa na kusema kwamba wana Fabidigo TV mtapenda habari zenu zitakuwa nzuri, na ameahidi kwamba hata sisi atatudhamini, sababu tulikuwa naomba labda tudhamini kitu fulani, sababu hiyo ni tajiri bwana. Mo Dewji ni tajiri, na sisi anasema Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV atatudhamini kimasomaso, kutunulia makamera, vyombo vya samani, ili tuweze kuleta habari, taarifa nzuri katika haya mambo. Tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na mimi ndo Fabidigo katika Fabidigo TV.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.